Mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama amewakashifu viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Nakuru kwa kile anachokitaja kuwa utepetevu katika shughuli za uchaguzi wa waniaji tiketi za Jubilee kwenye chaguzi ndogo katika wadi za London na Hell's Gate kaunti hiyo. Akizungumza na wanahabari katika mji wa Nakuru, Arama amesema kuwa viongozi hawa hawana msimamo wa chama huku wengine wakiwafyonza wagombeaji fedha. Aidha, amemlaumu Gavana Lee Kinyanjui akimshutumu kuwahonga wapiga kura kinyume na mwafaka waliokubaliana wa kutoingilia chaguzi hizi katika kaunti hiyo.
Steve Chuma.
Alikuwa Kikuyu.
Alikuwa kansela wapi? Eh, alikuwa kansela.
Ingekuwa ikuwe free and fair na tulikuwa tumekubaliana namna hiyo, lakini ikafika wakati inaonekana ya kwamba iko watu walikuwa na preferred candidates, kitu kama hiyo, but eventually what disappointed me most ni watu ya chama wale wanasimamia Nakuru County. Tulikuwa tumekaa na gavana tukakubaliana ya kwamba hakuna sisi wale viongozi tuliitana, mimi na Gikaria na gavana tukakubaliana ya kwamba hakuna sisi tusiingilie, lakini surprisingly ile kitu niliona nilishangaa sana. Manyara, who is the chairman of our party, alikuwa anakaa kama yeye ndio chief agent ya one person called Gatuso, and yule anaitwa Gatuso ni kama he was being sponsored by the governor, something which ile kitu nataka chama ifanye saa hii na naita Gikaria, tutaenda kuongea tukubaliane, ni ya kwamba hii officials ya Jubilee hapa Nakuru County, they must be removed from office immediately. Otherwise, if you leave people are soliciting money from aspirants like the way I could see Manyara is doing, then they become a part and parcel of being agents of those people who are supposed to contest. I talked to the chairman this morning. He told me he has gone to Mombasa. We will do a letter and we will demand that the Manyara and the Cheruiyot must leave that office immediately, not later than next week. If not so, we will get members who want to remove them from the office.
Mtazamaji, tuelekee Mombasa sasa.